Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamsifia sana mwanadada Zari Boss Lady kwamba ni mwanamke ambaye anajua kulea watoto wake vizuri sana. Yaani katika masuala mazima ya malezi basi Zari Boss Lady wanamnyoshea mikono kwamba ni mwanamke ambaye anajitahidi sana kulea watoto wake katika misingi, katika malezi yaliyo bora ya Kiafrika. Japo kila mwanadamu ana mapungufu yake, japo kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini Zari kwenye upande wa kulea basi wengi waga wanamsifia, japo si wote, lakini wengi waga wanamsifia. Sasa kitu ambacho kimeweza kufanyika ni kwamba kuna video hapa ambayo inaonyesha TIFFAH akiwa jikoni akiwa anapika, na si mara moja, ni mara nyingi tu TIFFAH amekuwa akiingia jikoni kupika na nini. Na kipindi cha nyuma tuliona zawadi ambayo TIFFAH aliweza kumuomba babake ni amnunulie kijiko cha watoto kile, unaona bwana, na babake aliweza kufanya hivyo akamnunulia. Na binti bwana anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kupika pika, na mama yake na yeye anakuwa anamfundisha ajue kupika na nini, kwa sababu leo na kesho kutwa ataenda kuolewa huko, atakuwa na mji wake, atakuwa na familia yake. Kwa hiyo asiwe kama Paula ambaye mpaka umri huu Paula wa miaka 21 hajui kupika. Mama yake akawa anamwambia kwamba Paula, inabidi ujifunze kupika kwa sababu wewe ushakuwa mtu mzima. Unaona bwana, unaenda kuolewa, siku moja mimi nitakufa au sitakuwepo, sitakuwa na wewe, nani atakuwa anakupikia? Paula anasema mimi kwa nini jifunze kupika wakati wewe upo? Wakati utakuwa unanipikia wewe kila ambapo nitakuwa nataka kula. Unaona bwana. Lakini Kajala akamwambia hapana bwana, inabidi ujifunze kupika kwa sababu unaenda kuolewa. Akamwambia sina pesa ya kurudisha kwa mkwe. Unaona bwana, sina pesa ya kurudisha kwa mume wako. Kwa hiyo sije ukanitia aibu ukaenda kuolewa alafu hujui kupika. Sasa TIFFAH yeye mdogo kabisa, ni miaka ndo kwanza 7, lakini anajua vitu vingi sana. Na hapa yupo anapika anakaanga ndizi anatengeneza ndizi na kuzikaanga pia na nini, unajua zile. Yani mambo ni safi safi. Ni mtoto ambaye yuko vizuri kweli kweli, anajua kila kitu. Hapa akaja akasema kwamba tokea tulivyomchambaga juu ya namna anavomlea au anavolea watoto wake, basi siku hizi wanawafundisha namna ya kupika na kadhi baadhi za usafi. Anasema safi mno, hii imekaa vizuri sana. Unaona bwana. So huyu hapa anasema tokea huyu hapa akasemaje huyo? Anasema kwamba safi kabisa, na ukweli ni kwamba hakunaga kazi ya mtoto wa kiume au ya kike, wote wapewe zoezi ili kesho wajue wakiwa peke yao wanaishije. Unaona bwana, hata sisi kipindi tunakuwa wazazi wetu walikuwa wanatuambia kwamba bwana, hasa mama anakwambia hakuna kazi hii ya mtoto wa kiume, hii ya mtoto wa kike, wote ni sawa. Kwa hiyo kama ni kupika siku mama akiku soti kwamba bwana wewe inabidi leo uingie jikoni, basi hakuna ubishi hapo, inabidi uingie jikoni. Siku akisema bwana wewe leo ni unaosha vyombo, basi kulikuwa hamna kujitetea hapo, ni moja kwa moja kuosha vyombo. Wewe leo ni kudeki nyumba, basi unahakikisha kwamba unadeki nyumba na kila kitu kinakuwa safi. Hakuna mtoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike, wote kazi ni sawa. Na tusaidia kwa sababu nimepitia mimi binafsi, nimepitia maisha mengi sana ya ubachela bachela. Kwa hiyo manake kazi mbalimbali nilikuwa naziweza, na ni faida ambayo huwezi ukaiona pale ambapo unakuwa unafanya zile kazi, unakuwa unaona kama ni tumikishwa, labda ni kazi za wanawake, kazi za kike, lakini kuna kipindi ambapo inafika basi unaona aha, kumbe bwana sio kwamba zilikuwa ni kazi za kike, no, bali zilikuwa ni kazi ambazo ni safi kwa maisha ya kesho na kesho kutwa, mtu unakuwa zinakusaidia. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kupika mbona kaanza kitambo tu. Huyu akaja akasema wewe ndo umechelewa kumuona akipika, sisi tumeanza zamani mno kumuona mpaka na usafi.
Huyu akaja akasema mgeni wa Insta TIFFAH alikuwa anapika hata kwenye oven chini, alikuwa anabebwa ndio kwamba TIFFAH alikuwa anapika hata kwenye oven chini, alikuwa anabebwa ndo aifikie. Yakaja akasema mpaka na shangaa dia, yani hajui kwamba T kaanza mambo haya zamani mno. Yakaja akasema umbea utamuua. Yakaja akasema unajifanya unajua vyote kumbe hata hujui. Mwingine pia akaja akasema kwamba wambea wote wana miaka, kwamba wambea wote wana miaka mwisho 28. Wewe una miaka 35 na umbea wapi na wapi? Ndio maana hujui baadhi ya mambo. Wameanza kupika zamani mno hawa watoto. Yakaja akasema wewe bwache uongo, haka katoto kalianza siku nyingi tu kujifunza kupika. Yakaja akasema kumbe wagu naropoka, ZARI sio Mtanzania ni Mganda. Waganda hata awe tajiri vipi, watoto wao lazima wafanye kazi za nyumbani, haijalishi wa kike ama wa kiume. Naona bwana. So hapa anasema ni tamaduni na mila za Kiganda. Hata uwe na pesa kiasi gani, hata uwe tajiri kiasi gani, lakini kazi zote lazima mtu azifanye, haijalishi awe wa kike ama wa kiume. Kazi za nyumbani zote lazima wajifunze au wafunzwe kuzifanya. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kupika TIFFAH hajaanza leo. Yakaja akasema broke you. Anasema you all, mtoto ndio ana miaka 8. Unakuta lako jitu zima ni kupika mashetani, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba wewe ndio umeona leo baby. Anasema TIFFAH kaanza mapishi akiwa na miaka 2. Nenda kwenye peji yake ukaone. Yakaja akasema sasa huyu naye mbea kweli. Huyu akaja akasema kwamba mashallah. Yakaja akasema kwamba kiukweli mimi TIFFAH nampenda. Sasa kwamba huyu hajaona alivyokuwa anawekewa nyama kwenye oven, tena ilikuwa nyingi mpaka anahema mtoto, lakini mama yupo tu, yuko naye.